Ifuangaya oye! Ndugu zangu wana utamaduni, napenda tu kutoa angalizo, sio angalizo lakini kama fundisho dogo kwa hasa kizazi hiki cha kina mama ambao pengine wamekuta mambo yamebadilika badilika na yanachukuliwa vingine visivyo. Sasa tunapenda sisi kama viongozi wa mila na jadi tunaofahamu vizuri mambo haya tuyarithishe kwenu. Tangu enzi na enzi, kama mila na jadi zetu, Wasukuma hasa na makabila mengine tu yanayozunguka walimheshimu sana mwanamke. Akina mama waliheshimika sana. Ukisikia mtu anasalimiwa Eminza, maana yake ni mtoto wa Minza. Walibeba hizo koo. Minza ni mwanamke, Engwashi ni watoto wa Ngwashi, Ngwashi ni mwanamke, Esea ni watoto wa Sea, Sea ni mwanamke. Hawa ndio walichukua majina ya koo, kwa hiyo waliheshimika sana. Natoka wilaya ya Kwimba. Ukisikia wilaya ya Kwimba enzi zile ilikuwa na himaya tatu: himaya ya Buhungukila, Busumabu ya kwangu na Nela. Inaitwa Kwimba kwa sababu hawa ni watoto wa Nkwimba, mwanamke. Na kwa kweli katika historia yetu Watemi, mtemi aliyekuja kujulikana vizuri ni Mtemi Isolasi wa Buhungukila. Huyo ni mtoto wa mwanamke, mjukuu wa Nkwimba, na aliwateua dada zake wawili kuja kuwa wasaidizi wake na baadaye machifu wa Busumabu na Nela, kina dada, watoto wa dada yake. Busumabu alikuwepo Gigwa, Nela alikuwepo Kabula. Kwa hiyo Msukuma anaenzi sana kina mama, enzi na enzi. Sasa kilichopita hapa katikati ni kitu ambacho si sahihi kusema si wa kabila Wasukuma wanagandamiza kina mama. Kuna mengine yamekuja kutafsiriwa kama ni kugandamiza, lakini alianza kama heshima. Kwa mfano, si mama anamwachia firigisi mume wake, sio kunyanyaswa, ilikuwa ni heshima kwamba baba ale vizuri, tumpe hiyo. Na hiyo ilienda kwingi tu, hata watoto wadogo nao zile nyama kubwa kubwa ilikuwa ni kama nidhamu. Wewe usibebe paja peke yako watoto kadogo ukaonekana ni mlafi au nini, unazuiwa, lakini lengo ilikuwa ni malezi. Nataka kuweka vizuri notes hizo. Kilichoingia katikati hapa na kuja kutafsiri mambo kama hayo kuwa ni unyanyasaji, hayakuanza kama unyanyasaji. Ni tafsiri ambayo haikuwa sahihi kwa waliokuwa wanachunga zile mila na desturi zetu. Kwa kina mama aliheshimika sana, na ndio maana hata bungeni wanapotunga sheria wanabakiza kitu kinaitwa Hansard, kumbukumbu ya vitu hivi vimeanza kwa sababu gani, undani. Kwa hiyo sheria ikijikuta ieleweki vizuri, wanarudi kwenye Hansard, ilianzaje? Ndugu, napenda sana hivi iwe wazi. Kina mama kwa kweli yanayoingizwa sasa hivi, oh, mfumo dume, mfumo dume, haukuanza kama mfumo dume. Na wala mama hakulalamika kwa sababu ya heshima zilizokuwepo wakati ule. Hata leo kina baba wa kawaida, ukiwa na mgeni wako nje mnaongea, halafu anataka kuondoka, saa unafikiri karibu anaivisha, humruhusu wewe, unamwambia nenda kapate ruhusa kwa mama. Kama mama atakuruhusu ondoka, akikwambia subiri chakula ni mama. Waliheshimika sana kina mama. Naomba tafsiri hizi tusizibeze, ni tafsiri za kimila za kijadi, msingi wake haukuwa unyanyasaji. Kilichopita hapa katikati wakati mwingine ni maelezo tu na usale na unini, lakini haikuwa na maana hiyo, ndugu zangu. Na wengi ndio maana nasema machifu, chifu wa himaya yangu wa kwanza kabisa ni Gigwa, mwanamke, mtoto wa dada yake na Mtemi. Na kwa kweli kwa asili ya Msukuma ni umamani. Sisi ni umamani, wanaotumia neno matrilineal ni umamani kijadi kabisa, lakini hapa katikati basi tumejikuta tunaita kwa kufata ukoo ubabani. Sasa nawaombeni ndugu zangu, tufurahie kina mama, tuwaone mambo kwa undani, tutulie. Sisi viongozi tupo, tuko tayari kufafanua mambo haya ya jadi kabla serikali hawajayatolea uamuzi, labda ni mila sio na nini. Tueleze kwa undani mila ilikuwaje. Kina mama ndugu zangu wanaheshimika mno hapa, ndio wanabeba koo zetu, ndio walikuwa machifu viongozi wa mwanzo. Na baadaye sasa ilionekana tu mazingira yakajikuta kwamba wale nani wanatawala labda kina baba na nini, lakini kama chiefdom ya kwangu mimi ni mtemi wa 30, na wale ambao wanatoka ubabani ni watemi 4 tu, wengine wote 26 ni umamani. Kwa tuna heshima iko pale pale, na heshima ni kubwa sana kwa kina mama. Kwa hiyo nawaombeni tuelewe hilo, tutumie fursa hii na tuwaeleze wengine ambao hawakuja hapa Kwamba huo ndio ukweli wa jadi na mila na tamaduni za Msukuma. Mama na heshima kubwa ndiye wanayosimamia koo zetu na ndio walikuwa viongozi wetu wa heshima kabisa.